Dalili ya pili ni kutokukaa na pesa mkononi. Yaani mtu ambaye amesibiwa na mashetani wa kijini au mtu ambaye amesibiwa na hasadi au mtu ambaye amesibiwa na uchawi katika mlango wake wa utafutaji, anakuwa na hali ya kutokuwa na pesa mkononi, kutokukaa na pesa mkononi. Anaweza kufanya jitihada nyingi, akafanya kazi, akafanya biashara, akaishika pesa 300,000, 400,000, 500,000, milioni, lakini kuishika pesa ni kitu kingine na kuiendeleza pesa ni kitu kingine. Yaani yeye anakuwa hana uwezo au hafikii malengo ya kuiendeleza pesa anayoikusanya. Anaweza kukusanya pesa lakini kuiendeleza kwake ikawa kipengele. Yaani akishika pesa tu litatokea jambo litakayopelekea pesa hiyo kutumika, kuisha na kutokubaki na chochote cha maendeleo katika maisha yake. Akabaki tu na stori na hadithi, mwaka jana nilikusanya hiki nikashika hiki, wiki iliyopita nilikusanya hiki nikashika hiki, mwezi uliopita nilikusanya hiki nikashika hiki, miezi kadhaa iliyopita nilikusanya hiki nikashika hiki. Lakini ukimuuliza leo ana kiasi gani mkononi au alifanyia nini kilichosababisha matokeo ya kesho na kesho kutwa kuwa na uchumi mzuri, jibu hilo atakuwa hana. Yeye pesa kwake inakuwa haba manthura, pesa inakuwa ni yenye kupotea mkononi.